Na mtazamaji wa Mangoto TV, natumai una weekend njema kabisa. Leo hii katika Mangoto Updates tupo nyumbani hapa nchini Tanzania tukizungumzia nia ya serikali kurejesha kozi ya diploma kwa wauguzi wa magonjwa ya afya ya akili. Langu jina ni Ahmad Jaribu, endelea kwa nami kusikia taarifa hii kwa undani zaidi. Wizara ya Afya kupitia waziri wa wizara hiyo Ummy Ally Mwalimu alizungumzia mpango wa mafunzo ya ubingwa na ubingwa ubobezi kwa watumishi wa umma. Amesema wamekubaliana kuanzisha kozi ya diploma kwa ajili ya wauguzi wa magonjwa ya afya ya akili ambayo ilikuwepo zamani lakini ikafutwa. Hatua hii ni katika kuhakikisha waathirika wa magonjwa ya akili wanapata huduma yenye staha huku utu wao ukiheshimiwa, kama ambavyo Jamii Forum imeweza kuripoti. Aidha, amesema anatamani sana jina la hospitali ya magonjwa ya akili ya Mirembe ambayo ipo kule jijini Dodoma hapa nchini Tanzania iweze kubadilishwa kwa sababu watu wengi wanaoenda kwenye hospitali hiyo wanaonekana kama ni machizi na hivyo kunyanyapaliwa na watu wengine ambao wapo huku mitaani ama katika jamii. Suala hili linakuja siku chache tu mara baada ya Waziri Ummy Mwalimu kuhudhuria kongamano la elimu ya afya ya akili na magonjwa yanayoambatana na afya ya akili. Hii inaonyesha wazi Waziri Ummy Mwalimu ana nia ya kutaka kuiongoa Tanzania kutoka sehemu ambapo ilipo na kuipeleka sehemu ambayo wananchi watakuwa ni waelewa na wenye elimu kuhusiana na masuala ya afya ya akili na ni nini hasa mambo ambayo wanaweza kufanya kutunza afya zao za akili. Na hiyo ni Mangoto Updates. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika machapisho yetu ya huku YouTube, huku ukiendelea kutufuatilia kwa ajili ya habari nyingine nyingi. Nikutakie weekend njema.